Yetu na pia katika sekta ya elimu na pia utalii na mafunzo na pia katika kazi ambayo tunafanya katika kuwasaidia watu katika majimbo tofauti. Kwa hivyo niseme kwamba sisi tungependa tuweze kujua kuishi kwa amani, tuweze kuendeleza urafiki kati ya hizi nchi mbili. Tungependa uhusiano uwe, kila mmoja wetu aweze kuchangia katika uhusiano ambao tunasema kwamba tunafaa kuendeleza. Kila mmoja, kila raia wa nchi hizi mbili tunafaa tuweze kufurahia uhusiano huu na kufurahia maendeleo ambayo tunao katika hizi nchi mbili. Lakini pia tunafaa kukumbuka kwamba kuna vita ambavyo tunafaa kupigana dhidi ya ufisadi, vita dhidi ya ugaidi, bado ni vita sisi wote tunafaa kuwa nao, kwa maana ni vita ambavyo kunao katika nchi mbalimbali duniani. Kwa hivyo tunafaa pia tukumbuke kwamba maadui ambao tunao ni maadui ambao tutapigana nao tukifanya kazi kwa pamoja, na kazi ambayo bunge inafanya pia itasaidia sana, hasa katika uamuzi, na ni kazi ambayo itaweza kuleta maendeleo katika nchi tofauti katika ile bara la Afrika. Mabibi na mabwana, ni ruhusu tafadhali, ningependa kurudia kwamba serikali yangu itajitolea ili kuendeleza uhusiano ambao umekuwa katika miaka mingi, tukiangalia historia ya watu na serikali za Mozambiki na Msumbiji na Tanzania. Ningependa kualika pia Watanzania kwanza ningependa kualika wakilishi wa hili bunge pia waweze kuja Msumbiji na wachangie katika mafunzo, katika kutusaidia kuweza kutusaidia kujua jinsi ya kuendeleza kazi ya serikali yangu ili tuweze kuendeleza kuimarisha uhusiano kati ya nchi hizi mbili. Ningependa kuwashukuru sana kila mmoja wenu. Karibuni Mozambiki. Ningependa kusema kwamba kila mmoja wenu mnakaribishwa katika nchi ya Msumbiji.
Mheshimiwa, tukae. Huyu aliyekuwa anaimbisha ni mwenyekiti wa chama cha urafiki kati ya wananchi wa Msumbiji na wananchi wa Tanzania.
Ele que estava cantando é o presidente
Kwa hiyo aliyoyafanya hapa sio ajali, ndivyo ilivyo. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Msumbiji, Rais Filipe Jacinto Nyusi, Mheshimiwa Rais Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mizengo Kayanda Pinda, Waziri Mkuu, waheshimiwa mawaziri kutoka serikali ya Msumbiji na viongozi mbalimbali, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa mabalozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Kwa niaba ya bunge na waheshimiwa wabunge wote, napenda Mheshimiwa Rais kukupongeza kwa dhati kwa kuchaguliwa kwako kuwa rais wa watu wa Msumbiji.